Uhali gani mwanamichezo, matumaini yangu umzima buheri wa afya kabisa. Mimi naitwa Abdulaziz Shomari, napatikana katika ukurasa wangu wa Instagram kwa kuandika Alwatan Abdulaziz. Natumai tutakuwa sanjari kabisa mpaka katika hitimisho. Na leo katika michezo nipo na mzee Ali Samatta, baba wa kipenzi cha Watanzania, baba wa nahodha wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, baba wa mchezaji anayecheza Fenerbahce ya Uturuki, alikipiga vizuri kabisa KRC Genk, alikipiga vizuri kabisa Aston Villa, TP Mazembe na Simba SC Tanzania. Naenda kuzungumza naye mengi sana, lakini natumai pia utaenjoy na utaburudika sana katika mazungumzo haya. Kaa nami kuanzia sasa mpaka nitakapohitimisha. Mzee Ali Samatta, shikamoo mzee wangu.
Marhaba Abdulaziz, ujambo?
Mimi sijambo mzee, kwema?
Kwema kabisa.
Mzee, naona kwanza umetupia uzi wa Fenerbahce, huu uzi wa njano, lakini hapa tena kuna Aston Villa. Hii inamaanisha nini? Bado una mapenzi sana na Aston Villa, pia una mapenzi sana na Fenerbahce, au ina maana gani kwako hii?
Kwa taarifa yako Abdulaziz, Mbwana sasa hivi ni mchezaji wa Aston Villa.
Ndio.
Kwa hiyo wale Aston Villa wamempeleka kwa mkopo Fenerbahce ya Uturuki. Kwa hivyo anytime wanaweza kusema jamani, turudisheni mchezaji wetu, anarudi Uingereza. Ndio maana nimetupia hii hafla ya Aston Villa kujulisha kwamba yeye Mbwana bado ni mchezaji wa Aston Villa, kule kapelekwa kwa mkopo tu, anaweza karudi wakati wote. Basi nikatupia jezi ya Fenerbahce hapa. Habari ndio hiyo. Habari ndio hiyo.
Mzee bwana, watu wanasema ukitaka kuona maisha ni mazuri basi ishi kwenye ndoto zako. Wazazi wa Kitanzania wengi sana wamekuwa na kasumba ya kutoamini katika michezo, kutoamini katika vitu vingine tofauti na elimu. Ilikuwaje ukamwamini sana Mbwana Samatta atakuja kuwa mchezaji bora hasa katika michezo, hasa mchezaji bora wa mpira kuliko hata katika masuala ya elimu?
Maji yanafuata mkondo. Ukiona mtu anacheza ngoma, basi uhakikishe kwamba aidha babu yake au mjomba wake naye alicheza ngoma. Sasa na mimi nilikuwa mchezaji wa mpira, nikapanda panda mpaka nimefika timu ya taifa, na nilikuwa navaa jezi namba 10 kwenye timu ya taifa kuanzia mkoa wa Dar es Salaam mpaka timu ya taifa. Sasa siwezi tena kumkataza mtoto wangu asicheze mpira, na yeye kwa kuwa ni mtoto wa mwisho wa kiume, kaka zake wote wamecheza mpira katika ngazi tofauti, wote sita. Kwa hivyo huyu wakati anakuwa baba yake hakumwona akicheza mpira, lakini kaka zake ambao walikuwa wamenirithi kucheza mpira, akawaona wote wakicheza mpira. Kwa hivyo na yeye akachukua ujuzi wao. Sasa hivi yeye ndio amekuwa star kuliko yote, lakini amekuwa star kasoro mimi, kwa sababu mimi nilikuwa mchezaji wa kwanza bora katika nchi hii. Mzungu wa kwanza kuja katika nchi hii kufundisha mpira alinichagua mimi kuwa mchezaji bora wa taifa hili la Tanganyika wakati ule mwaka 64. Sijui 64 wewe ulikuwa wapi?
64 mzee, nilikuwa hata sijazaliwa.
Kwa hiyo mimi nikawa mchezaji bora wa Tanganyika mwaka 64, baada ya kucheza Taifa Cup. Wakati ule kulikuwa na Taifa Cup. Mzungu wawili wa kwanza aliyekuja anachagua wachezaji wa taifa akaulizwa swali, wewe unamwona mchezaji gani bora? Maana hii ndio krimu yetu yote imetoka katika mikoa wamecheza, na sisi Dar es Salaam tukachukua kikombe. Mchezaji gani bora unamwona kuliko wote hawa? Mzungu akasema Chamata, Chamata. Alikuwa hawezi kusema Samatta. Chamata, Chamata. Kwa hiyo akanichagua mimi kuwa mchezaji bora. Kwa hivyo nikawa mchezaji bora wa kwanza wa nchi hii kuchaguliwa rasmi kwamba naujua mpira kuliko watu wote. Kwa hivyo Mbwana naona anafuata mkondo tu. Wakati mwingine ananitania, wewe ulikuwa mchezaji bora wa Tanganyika tu. Mimi nimekuwa mchezaji bora wa Afrika. Kwa hivyo nimekukunja na wewe. Habari ndio hiyo.
Umesema Samatta ni mtoto wa mwisho kabisa kati ya watoto sita na wote walikuwa wakicheza mpira, lakini Samatta ndo amefanikiwa kupasua anga la Tanzania kwenda kucheza katika vilabu vingine. Hawa wengine wako wapi sasa hivi?
Wote wanafanya kazi. Wa kwanza kabisa mtoto wangu anaitwa Rajabu Samatta. Ni mwalimu mkuu shule moja Uyole pale Mbeya. Na yeye alicheza mpira vizuri, na ajabu Naye alikuwa anavaa namba 10. Wakati amekwenda TTC Kigurunyembe, akawa captain wa TTC Kigurunyembe. Na ukapteni hupewi tu kama hujui mpira. Ametoka pale akaenda JKT Itende Mbeya kwa mujibu wa sheria zetu za taifa. Pale JKT Itende tena baada ya kumuona wakampa tena ukapteni wa JKT Itende. Sasa huwezi kudharau, kama ingekuwa ndio sasa hivi angeshacheza katika ligi kuu. Wa pili ni mwanajeshi ambaye yuko hapa Transit Camp na anacheza timu ya Transit Camp wakati huo wakafika mpaka ligi kuu. Watatu yuko kijana Sadi Samatta ambaye alikuwa captain wa timu ya mkoa wa Rukwa wakati yeye ni polisi kama mimi nilivyokuwa. Wakati alipotoka chuo cha mafunzo Moshi akapelekwa Rukwa. Pale Rukwa kaupiga mpira mpaka wakamchagua kwa captain wa mkoa wa Rukwa. Nakumbuka safari fulani amekuja hapa, anakuja kucheza na timu ya Dar es Salaam. Dar es Salaam akafungwa goli 1-0. Hakulifunga yeye, lakini waliwafunga Dar es Salaam mkoa, yeye akiwa captain. Sadi Ali Samatta yuko Dodoma Polisi sasa. Wanne ndio huyu ambaye kakupokea hapa, Saidi Samatta. Yeye kaishia Mbagala Market, timu ambayo hata Mbwana naye alikuwa anacheza humo humo kabla haijanunuliwa kwa African Lyon. Amepata tamaa, mtu mmoja alimdanganya kwenda Afrika Kusini, mpira ndio ukaishia huko huko Afrika Kusini. Naona wa tano Mohamed Samatta yuko KMC sasa hivi anacheza mpira kama namba 6 au 10 wa KMC. Kwa hiyo hao vijana wawili sasa hivi, huyu kaka yake Mohamed Samatta pamoja na Mbwana ndio anacheza professional football, tunaita hiyo, lakini Mbwana ndio professional kabisa. Habari ndio hiyo.
Mzee, ulikuwa ukikichafua sana, ulikuwa unavaa namba 10 mgongoni. Timu gani ya ligi kuu ulikuwa unaichezea kipindi hicho?
Mimi wakati huo ligi kuu ilikuwa hakuna wakati nacheza mimi, isipokuwa kulikuwa na timu ya mikoa inachaguliwa wale mabingwa mikoa wanakuja kucheza mpira Dar es Salaam. Na wakati huo mimi nilikuwa hapa Dar es Salaam na nililetwa hapa kwa sababu ya mpira. Nilipomaliza mafunzo yangu ya polisi nikawa letwa Dar es Salaam kwa ajili ya mpira na nikawa captain wa timu ya mkoa wa Dar es Salaam. Sasa hapa Dar es Salaam kuna Simba na Yanga. Hatukuweza kupata nafasi ya kuweza kuwa katika timu za juu. Lakini nikwambie kichekesho sasa. Nasema ukweli kwamba timu yetu ya polisi Dar es Salaam ilikuwa ya 6 katika Dar es Salaam ligi kati ya timu 14. Ilikuwa timu 14 ndio inacheza ligi. Lakini mfungaji bora nilikuwa mimi ambaye niko katika klabu yani timu ya 6. Ukianza kutoka juu kule ilikuwa Yanga, Simba, Cosmopolitan, Tumbaku, kulikuwa na Hydra yani Bandari, unaona ilikuwa Prison mpaka tunakuja sisi polisi wa 6. Lakini mimi nilikuwa mfungaji bora katika ligi ile. Wewe timu ya 6 lakini kuna mfungaji bora anatoka katika timu ile. Kwa hiyo kijana anachukua mkondo wangu kabisa kabisa kwa kufunga magoli.
Anapita mule mule yani.
Anapita mle mle nilivyokuwa nafunga magoli mimi na yeye anafanya vile vile. Yaani Mungu kamjalia kama mimi alivyokuwa amenijalia kucheza mpira.
Mzee, umekuwa umecheza mpira, ulikuwa na experience ya mpira, ulikuwa timu ya sita, timu yako ilikuwa ikishiriki ligi hapa da, timu ya sita, lakini ikawa umeweza kuchukua kiatu cha mfungaji bora, ina maana ukaipiku Simba na Yanga. Kipindi hicho ushabiki ulikuwa haupo kabisa kwa Simba na Yanga. Yaani ushabiki wako wewe.
Mimi unajua ushabiki unaanzia kutoka unapocheza mpira. Sasa Simba na Yanga wamecheza mpira zamani wale. Nakumbuka nilipokuwa shule ya msingi, kaka yangu anaitwa Saidi Samatta, marehemu sasa, alikuwa anashabikia Sunderland. Sunderland ile alikuwa anashabikia. Sasa kila saa wakicheza Sunderland na Yanga, yeye anashabikia Sunderland. Yeye ndio alinivuta na mimi nishabikie Sunderland kwa kuwa kaka yangu alikuwa Sunderland. Basi mpaka eventually miaka ya 70 huku Nimekuja kuchezea Sunderland nikiwa mchezaji wa taifa. Nikachezea Sunderland, sio Simba. Wakati
Sunderland baadaye ndio ikaja ikawa Simba sasa.
waliposema majina ya kikoloni yote yaondolewe tupate majina ya kitaifa, basi ikawa Simba. Lakini Sunderland bwana, mimi nimecheza na kina Kilomoni hawa hawa. Akina Kilomoni wakati wako na Arthur Mambeta marehemu, akina Ali Kajo sijui wako wapi, akina Kimimbi, akina nani hawa, akina Mustafa Choteka alikuwa askari magereza, lakini naye alikuwa kama mimi.
Kwa mzee, sasa hivi mapenzi bado yapo Sunderland, yapo bado yapo Simba au vipi? Au umeshahama mzee wangu?
Mimi sijahama, nihamie wapi? Kwa sababu unajua mti kadri unavyozidi kukua, mzizi ndio mmoja ndio unazidi kwenda chini kabisa. Kwa hivyo sasa hivi niko imara kabisa, yani hata mtu nitakwenda wapi? Hata mtu akinidanganya namna gani, timu yangu inakuwa bora kila mwaka, hata kama ikikosa ubingwa, lakini inakuwa bora kila mwaka timu yangu ya Simba. Kwa hivyo na mimi ni Simba kusema ukweli, kwa kuwa nimechezea Sunderland na kina Kilomoni hawa. Habari.
Kwa mzee, kwa mantiki hiyo basi, kwa sababu Mbwana alianza Simba, hivyo hata Mwenyezi Mungu atakapojalia huko mbele akaja akafanikiwa sana, akihitaji kumaliza soka lake, akichagua timu ya Tanzania, utamshauri aingie Simba?
Yani hiyo ni sawa na kuuliza, je, Simba anakula mtu? Naona. Je, Simba anakula mtu? Obviously, kwa sababu hata wakati yuko Mbagala Market, wakati nanunuliwa kwenda African Lyon, kulikuwa na mtu mmoja ambaye alimrubuni aingie Yanga. Naona? Alimrubuni aingie Yanga. Alipokuja hapo kuniomba ushauri, mzee, mimi Yanga wamenijia kupitia mtu fulani, kwa hivyo na mimi nataka nichukue hela za Yanga. Nikamwambia hapana, humu ndani sisi wote ni Simba, wewe peke yako ukawe Yanga kwa nini? Tukila chakula tutakupunguzia nyama. Kwa hiyo bora na wewe usubiri watakapokutaka Simba, nenda Simba, kwa sababu yani utakuwa kuku mweupe mbele ya kuku weusi wengi, utaonekana haraka sana. Kwa hivyo wewe nenda kama Sunderland ukikutaka, basi nenda Sunderland. Kweli katika mazoezi haya ya African Lyon na nini, akawa mfungaji bora kule Dodoma wakati wa kupanda ligi kuu ya African Lyon. Naona nini Simba wakamuona, na kwa kuwa Mo ndio alinunua ile African Lyon, na Mo akaenda Simba, akasema jamani, kuna kijana mdogo pale, mchukueni. Basi wakamchukua Simba. Mpaka Simba nayo imemwendeleza kwa kipindi cha miezi 6, kwa sababu najua nilimkatalia kwenda Simba wakati mkataba ulipokuwa wamefanya figisu figisu ya kumpa pesa tu, wakati walimwahidi na gari. Sasa mimi nikamwambia hakuna kwenda kucheza Sunderland mpaka wakupe, eti Sunderland Simba. Hakuna kwenda kucheza Simba mpaka wakupe gari. Maana katika mkataba huu unaonyesha fedha pamoja na gari. Sasa gari iko wapi? Gari haipo, basi hakuna kwenda kucheza mpaka akupe gari. Kweli nusu msimu alikaa anafanya mazoezi yake tu, hakwenda kucheza Simba. Watu walipokuwa wanamuona katika mazoezi na michezo ya kirafiki hii ya timu alizokuwa akichezea, wakasema jamani, yule mtoto hata ndege tumpe, anaowasha vibaya mno. Kwa hiyo nini Simba wakasema twendeni bwana wewe, chukua gari hapo. Wakampa gari, ndio akaanza kucheza Simba. Nusu msimu tu TP Mazembe wakamuona. Unaona, walipomuona basi safari ikaanzia hapo.
Mzee, sasa hivi timu yetu ya taifa ya Tanzania imekuwa kama hakuna hivi wale wafungaji bora ambao tunawahitaji. Ligi yetu, ligi kuu Tanzania bara, imekuwa ikitawaliwa na wachezaji kutoka nje, kina Meddie Kagere wanachukua kiatu cha ufungaji bora mara mbili mfululizo, lakini tunaona wachezaji kutokea nje sana ndo wanaperform. Tunakosa wale wachezaji wazawa kutoka hapa. Lakini wewe mzee ulikuwa ni mzawa, lakini ulikuwa unakiwasha kweli kweli, unatupia magoli katika timu ya taifa na timu nyingine ambazo ulikuwa ukicheza. Halikadhalika kwa Mbwana Samatta anafanya hivyo. Unahisi Watanzania au wachezaji wazawa wanakwama wapi mpaka wafiki katika ile level ya kuwa wafungaji bora wa ligi kuu soka Tanzania bara?
Mimi ni mwalimu wa mpira, qualified coach, na ndio maana vijana wangu wengi wanapata yale maadili ya mpira. Unaona? Mimi ni qualified coach na qualified referee. Mimi ni referee niliyejifunza na nikapasi.
DX Cross.